إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla, kadhalika kumwombea sala na salama Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah, inna as-sahabata radhiyallahu ta'ala anhum hamalatu hadha ad-din, hakika masahaba radhiyallahu ta'ala anhum ndio watu wabebaji wa hii dini kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa naqalatu shari'ati al-muhammadiyya, na ndio ambao wamenukuu sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuwafikishia watu wengine. Sharrafahumullahu bisuhbati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, Allah tabaraka wa taala amewafanya kuwa ni watukufu kwa kusuhubiana na nabii wake sallallahu alayhi wasallam. Wa samai hadha ad-din minhu mubashara, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amewafanya matukufu wa masahaba kwa kuisikiliza hii dini kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam moja kwa moja, biduni wasitatin, pasi na wakatikati. Fahum qaumun nasaru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ayyaduhu, masahaba ndio watu ambao wamemnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam na wakampa nguvu. Wanasaru dinallahi azza wa jalla wa shari'atahu, na wakainusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na sheria yake. Fahum khairu ashabin li khairi albashari rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hawa masahaba ni wafuasi na masahaba waliokuwa bora wa mtu ambaye ni bora wa watu wote, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fahum jahadu fi dinillahi biamwalihim wa anfusihim. Hawa masahaba tunaozungumzia ndiyo ambao walipigana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali zao na nafsi zao. Walitoa mali zao, bali kuna wakati mtu alikuwa anatoa mali yake karibia yote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kutoa mali zao, sio kwamba wenyewe walikuwa wanarudi nyuma, bali walikuwa mstari wa mbele kwenda kupigana jihadi katika hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka Allah akaitimiza hii dini hali ya kuwa wao wakiwa wamesimama usimamaji wa imara na wakaifikisha hii dini kwa watu wengine. Tofauti na sisi leo, inawezekana mtu akawa anajitolea katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kidogo katika mali yake, lakini mwenyewe kutoa nguvu yake na kuwa mstari wa mbele, hilo likawa ni gogoro. Na inawezekana mwingine akajivuta akajitolea kwa nguvu yake katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini huenda tu kwa sababu hakuna kitu alichokitoa katika mali yake. Hili jambo ni kinyume na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wao walikuwa wanatoa mali zao na sio kidogo, na wenyewe walikuwa mstari wa mbele kwa miili yao kuhakikisha kwamba hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wanaipambania na kwenda mbele. Wa kulluhum udulun, na masahaba wote ni waadilifu, wote waadilifu. Adalahum Allahu azza wa jalla fi kitabihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafanya waadilifu katika kitabu chake Qur'an. Wa'addalahum nabiyuhu sallallahu alayhi wasallam fi sunnatihi, kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sunna zake akawafanya maswahaba kuwa ni watu waadilifu. Wa kulluhum min ahli aljanna, na maswahaba wote ni watu wa peponi, hakuna yeyote katika wao ni wa motoni, hapana, bali maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wote ni watu ambao ni wenye kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa kullan wa'ada Allahu alhusna, na wote hao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi kuwa ni watu wa peponi. Sawa sawa wale ambao waliingia mwanzoni katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au wale ambao waliingia baadaye wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wote ikathibiti kwa wao kusuhubiana na Mtume, basi wote hao ni wenye kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wastadalla bihadhihi al-aya Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala anna as-sahabata kullahum min ahli al-janna. Kwa hii aya akastadili nayo Ibn Hazm kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wote ni watu wa peponi. Falhadithu ani sahaba hadithun ani dini. Tunapozungumzia masahaba tunazungumzia kuhusiana na dini ya Kiislamu, kama tulivyotangulia kusema kwamba wao ndio ambao walionusuru hii dini kwa mali zao na nafsi zao, na wao ndio ambao waliomnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wao ndio ambao wamenukuu sheria ya dini ya Kiislamu na kuwafikishia watu wengine. Kwa tunapozungumzia kuhusiana na hawa watu, hakuna shaka sisi tunazungumza kuhusiana na dini ya Kiislamu. Wattiba'uhum huwa ittiba'u dini, na kuwafuata masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtu kuifuata dini, tena dini sahihi aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Li'annahu la aya wala sharia, kwa sababu hakuna aya wala sheria yoyote ile, wala haditha, na wala hakuna hadithi yoyote katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam illa balagha ilaina bijam'in minhum au biahadihim, isipokuwa hiyo aya au hiyo sheria au hiyo hadithi imetofikia sisi kwa kundi katika wao maswahaba au kwa mmoja katika wao. Kwa hii dini ambayo leo sisi tunajitukuza nayo na hii dini ambayo leo tunajinasibisha nayo, basi hakuna shaka imepita kwa hawa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa tunapozungumzia kuhusiana hawa, hakuna shaka sisi tunazungumza kuhusiana na dini ya Kiislamu. Fat'anu fihim ta'nun fi din, kuwatia dosari masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuitia dosari dini ya Kiislamu. Yeyote yule ambaye atakayekuwa anafanya kazi ya kumtia dosari yeyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, au akawatia dosari masahaba waliokuwa wengi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna shaka huyu mtu anakuwa anaitia dosari dini ya Kiislamu. Qala ahlul ilmi, wamesema maulama, at-ta'nu fi an-naqil ta'nun fi al-manqul, kumtia dosari Aliyonukuu habari huko ni kutia dosari kile kilichonukuliwa. Kwa kuwatia dosari masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wao ndio ambao wameinukuu hii dini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mashaka kufanya hivyo ni kuitia dosari hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwatia dosari masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tafsiri yake ni kwamba na kile walichokinukuu hakuna shaka nacho kina dosari, na hili hakuna yeyote yule anayeitakidi katika Uislamu, bali mtu atakayekuwa na itikadi ya namna kama hiyo kwamba masahaba walikuwa na dosari hasa hasa katika jambo la kuibeba dini na kuifikisha kwa watu wengine, huyu kuwa kwake mbali na dini ya Kiislamu kunakuwa karibu zaidi, kwa sababu anachokifanya anataka kubatilisha na kutia dosari kile ambacho wao wamekinukuu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na yeyote atakayekuwa anafanya kazi ya kuwatoa masahaba na kuwatukana na kuwakufurisha, hakuna shaka yeye anachokusudia ni kubatilisha huu Uislamu na kubatilisha sheria yake. Masahaba hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kazi walioifanya, leo akija mtu akaanza kuwatukana kama wanavyofanya Mashia, akaanza kuwalaani kama wanavyofanya Mashia, isipokuwa wachache katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna shaka kwamba huyu mtu anaukusudia ubaya hii dini ya Kiislamu, na hakuna shaka yeye anasema kwamba hawa ambao wanafuata huu Uislamu huu wanafuata Uislamu usiokuwa sawasawa, kwa sababu wenyewe walionukuu Uislamu ni watu wa hovyo, kama vile ambavyo Mashia wanavyokuwa wanafanya dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala al-Imam Abu Zur'a Ar-Razi rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam Abu Zur'a Ar-Razi rahimahullahu ta'ala, idha ra'aytum ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa'lamu annahu zindiqun, وذلك أن الرسول صلى الله عليه وسلم عندنا حق والقرآن حق، وإنما أدى إلينا هذا القرآن والسنن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإنما يريدون أن يجرحوا شهودنا ليبطلوا الكتاب والسنة والجرح بهم أولى وهم زنادقة. Idha raaitum rajula, mtakapomuona mtu yantakisu ahadan min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, akimtia dosari yeyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa'lamu annahu zindiqa, fahamu kwamba yeye ni zindiq, fahamu kwamba yeye ni mnafiq. Wadhālika anna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam indana haqqun, hayo ni kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi ni haki, ni kweli. Wal Qur'ana haqqun, na Qur'ani ni haki. Wa inma adda ilaina hadha al-Qur'ana was-sunana, na hakika si vingine jambo lilivyo walioifikisha kwetu hii Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam ashabu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ni maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa wanapokuwa wanatokea watu na kuwatia dosari hawa, wa inma yuriduna an yajrahu shuhudana, hakika si vingine jambo lilivyo hawa wanataka kuwajeruhi mashahidi wetu ambao ni maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, liyubtilu alkitabu wassunna, ili wabatilishe Qur'ani hii ambayo sisi tunaifuata na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waljarhu bihim aula, na wao kujeruhiwa ni bora zaidi. Wa hum zanadika, nao ni zanadika, Mashia na wengineo ambao sura yao ni sura ya Uislamu, lakini waliokuwa nayo si mambo ya dini ya Kiislamu, na wao katika kufuru wako karibu zaidi kuliko kuwa karibu na dini sahihi ya Kiislamu, bali wengi katika wao ni makafiri kwa yale wanaoyafanya. Na Mashia kwetu sisi si ndugu zetu, wala hawako karibu na sisi katika dini yetu hii ya Kiislamu, kwa yale wanaoyasema dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa matusi yao wanayoyatoa dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yale wanayoitakidi kwa masahaba hao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa hasa yale wanayoyafanya katika mwezi huu wa Muharram, mambo yasiyofaa dhidi ya watu bora baada ya manabii na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum lima fihima min al ayat wal hikma. Aqulu ma sami'tum wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihim ila yawmiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah azza wa jalla, innahu faqad faza almuttaqun. Ibadallah, enyi waja wa Allah, famimma yajibu alaina tujahahum. Sasa kama masahaba ndio hao na nafasi yao katika dini ya Allah hiyo ambayo tumeiona, basi kuna vitu ambavyo sisi vinatuwajibikia kuhusiana na wao. Minha, katika hivyo vitu ambavyo ni wajibu juu yetu kuhusiana na maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mahabbatuhum wa muwalatuhum, ni kuwapenda na kuwafanyia walaa. Lazima sisi tuwapende maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na lazima tuwe na walaa nao, laanna almar'a ma'a man ahabba, kwa sababu mtu anakuwa pamoja na yule anayempenda. Kwa katika vitu ambavyo vinatuwajibikia sisi katika dini yetu ya Kiislamu ni kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tena mapenzi 100 kwa 100, mapenzi ya sawasawa, mapenzi yasiyokuwa na aina yoyote ya chuki kwa hawa watu bora masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa minha, na miongoni mwa vitu ambavyo vinatuwajibikia sisi kwa hawa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, salamatu sudurina tujahahum, ni kusalimika vifua vyetu kwa hao masahaba, tusiwe na chuki na wao, wala katika vifua vyetu kusiwe na aina yoyote ya itikadi mbaya kuhusiana na wao, wala kusiwe na aina yoyote ile kuhusiana na uovu wa wao masahaba, kwa sababu wao ni watu bora, watu twahara, ni watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewachagua kwa ajili ya hii dini. Allah katika Qur'ani akawazungumzia waumini wa kweli ambao wao wako sawasawa kuhusiana na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakanukuu maneno, akanukuu maneno yao. Allah akaiweka haya maneno ndani ya Qur'an, maneno ya wale watu ambao wako sawasawa kuhusiana na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, ewe Allah usijalie katika nyoyo zetu chuki kwa wale walioamini. Na hakuna shaka watu wa mwanzo kabisa walioamini ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sisi lazima vifua vyetu visalimike, kusiwe na chuki aina yoyote kuhusiana na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa minha, na katika vitu ambavyo vinatuwajibikia sisi kuhusiana na hawa watu bora masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, salamatu alisinatina anhum, ni kusalimika ndimi zetu kuhusiana na wao. Fala nasubuhum, tusiwatukane, wala nal'anuhum, na wala tusiwalani, kama tafalu rafidha, kama wanaofanya mashia wanaokuwa wanamwaga matusi kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanaokuwa wanatoa laana kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sisi ndimi zetu inabidi zisalimike, tusiwataje isipokuwa kwa sura iliyokuwa mzuri. Kwa nini? Kwa sababu wao ni watu bora. Tukiwazungumza kiubaya, hakuna shaka tunazungumzia yale walionukuu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa sura ya ubaya. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuhusiana waumini na ndimi zao kuhusiana na walioamini, hasa hasa maswahaba. Wayakuluna, na hao waumini wa kweli waliokuja baada ya maswahaba wanasema rabbana ighfir lana, ewe Allah tusamehe sisi, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wasamehe ndugu zetu waliotangulia kiimani ambao ni maswahaba.
Hapa tunapata faida kwamba miongoni mwa vitu ambavyo ni wajibu kwetu sisi kufanya kuhusiana na maswahaba ni kuombea dua na kuombea msamaha, kama vile ambavyo sisi wenyewe inabidi tutake msamaha kwa wingi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa minha, na katika vitu vya wajibu sisi kuvifanya kuhusiana na maswahaba, ataradhi anhum, ni kuwaombea Allah Subhanahu wa Ta'ala waridhie. Anapokuwa anatajwa mmoja katika wao ni kusema radhiallahu anhu, na watakaotajwa wengi katika wao ni kusema radhiallahu anhum, Allah awaridhie. Kwa sababu kwanza, jambo la kwanza mwenye Allah ameshawaridhia, ameeleza ndani ya Qur'an. Wabitali na sisi lazima tuwe tunawaombea Allah Subhanahu wa Ta'ala awaridhie masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa minha, na katika vitu vya wajibu kwetu sisi kuhusiana na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ittiba'uhum, ni kuwafuata. Lazima tuwafuate hawa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kufuata kwetu Qur'an na kufuata kwetu Sunna, lakini hawa watu lazima tuwafuate, kwa sababu wao ndio ambao wamenukuu hii dini, na wao ndio ambao walikuwa wamesimamia hii dini, na wao ndio watu wa mwanzo kuifanyia kazi hii dini. Hakuna shaka sisi lazima tuwe ni wenye kuwafuata wao. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, man kana minkum mustannan falyastanna biman qad mata fa innal hayya la tu'manu alayhi alfitna ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kanu khayra hadhihi al-umma wa abarraha quluban wa am'aqaha ilman wa aqallaha takallufan qaumun iktarahum Allah lisuhbati nabiyhi sallallahu alayhi wasallam wa nakli dinihi fatashabbahu biakhlaqihim wa taraikihim fahum kanu ala alhuda almustaqim. Anasema anayetaka kuiga katika ninyi basi awaige watu ambao tayari wameshakufa, kwa sababu aliye hai haaminiki na fitna. Waliokufa ni maswahaba wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wao walikuwa ni watu bora katika huu umma, nyoyo zao zilikuwa ni nyoyo njema, zilikuwa ni nyoyo bora, tena walikuwa na elimu kubwa na walikuwa ni wachache kujikalifisha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni watu ambao Allah amewachagua kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake ambaye ni mtu bora katika watu ambao wanatembea ardhini. Allah akawachagua hawa watu ili wasuhubiane na yeye. Lakini anasema na jifananishieni na wao kwa tabia zao na njia zao ambazo walikuwa nazo. Hakuna shaka wao walikuwa katika uongofu ulionyooka. Haya ni katika yaliyokuwa mengi yanayowajibika kwetu sisi kuhusiana na hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na hayo, sisi hatuitakidi kwamba wao walikuwa hawakosei. Hapana, walikuwa wanakosea kwa sababu ni binadamu na hawajakingwa na makosa. Katika wao kuna ambao waliokosea wakasimamishiwa hadi katika hii dunia ikawa ni tohara kwa wao, na katika wao kuna ambao waliotubia kutokana na makosa yao, makosa yao yakawa ni yenye kufutika, na kuna ambao waliokosea makosa yao yakafutika kwa sababu ya mazuri yao yaliyokuwa mengi wanayoyafanya. Na kuna baadhi ya makosa ambayo yananasibishwa kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hali ya kuwa hayo makosa hayajathibiti kwa wao. Lakini pamoja na hayo yote, sisi tunaitakidi kwamba masahaba ni watu bora, na tunaitakidi kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wote ni waadilifu, na tunaitakidi kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wote ni watu ambao wako sawa sawa, hakuna aliyeanzisha bid'a na wala hakuna aliyefanya bid'a, na tunaitakidi kwamba wote ni watu wa peponi, hakuna wa motoni katika wao, radhiyallahu ta'ala anhum. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.